Cheka machoni, anafurahi moyoni, ana huzuni. Kisa masikini kalivaa jini la utajiri na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania, jamani, sina nitesa mimi na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania, jamani. Jini jini ananitesa, jini jini wenzenu najuta, jini jini nazalilika, jini jini.
The Jinn Tales.
Ngoja kwanza nimalize. Wewe tulia kwanza, watasikia. Ngoja kwanza nimalize. Wewe tulia kwanza, watasikia. Watasikia watu nyamaza. Ngoja kwanza nimalize.
Baba!
Ee Mwenyezi Mungu, umenipa mtihani mkubwa sana sana, umenipa mtihani mkubwa ambao huu mtihani mimi nashindwa kufanya kazi ukaeleweka kwenye maisha yangu. Jamani, haya maisha mimi mpaka lini naishi maisha magumu mpaka najilaumu kwa nini nimezaliwa? Lakini mbona kuna rafiki zangu wengi wana magari ya kutembelea, wana majumba, lakini mimi mbona naishi maisha magumu sana? Yaani maisha mpaka yatabiriki, lini nitafika? Na ingelikuwa kama ina uwezekano aisee, kwa maisha ambayo naishi mimi ningekubali kuishi hata na mali za majini. Yaani akitokea jini leo mfano ndo ananiambia bwana, mimi nimetokea nakuja kukupa mali, mimi nakubali.
Nimekusikia kila kitu, kwamba hata mali za majini unaziweza kuzitumia. Utaweza? Utaweza?
Naweza. Naweza jamani mimi.
Kuna masharti. Endapo ukikiuka, tusije tukalaumiana. Upo tayari? Upo tayari?
Niko tayari, niko tayari. Niko tayari. Niko tayari.
Hutakiwi kukutana na mkeo hata mara moja kuanzia sasa hivi.
Utaweza?
Jamani, naweza.
Utaweza?
Naweza.
Utaweza?
Naweza kabisa.
Sharti la pili, sihitaji kushuhudia uchafu wa aina yoyote nyumbani kwako. Upo tayari?
Kabisa.
Upo tayari?
Ai sana. No. Hayupo. Hayupo.
Kwa hiyo ndio mchezo wako eh? Baba, nakuuliza, huo ndio mchezo wako nikitoka? Kwani haujui kama huyu ni mkwe wako? Ha? Baba, mbona unaniletea mambo ya ajabu ajabu? Yaani unajua kabisa huyu ni mkwe wako, lakini unadiriki kumbaka jamani. Mzee, halafu wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima, lakini vitu unavyovifanya vya hovyo mzee wangu, unavifanya vitu vya ajabu sana vya kunikera mimi mwanao. Ni kitu gani unakifanya? Unaonyesha sura gani? Haya, mimi nitakuangaliaje? Mke wangu nitamwangaliaje? Unanitia aibu. Unanitia aibu. Ah, kumbe nikitoka ndo mchezo wako. Baba, mbona we ni mtu mzima sana lakini vitu vyako hivi haukubali kuviacha kabisa hivi. Kwa nini? Umefanya ujanani we mpaka unafikia huo uzuri kwa nao, bado unavyo vishawishi vya ajabu ajabu kama hivi mzee wangu kweli? Eh, mzee baba. Sasa mwanao ushaniua tayari. Ushaniua. Baba, umefanya nini? Umefanya nini kwa mkwe wako? Ina maana baba hujui kama huyu mimi ni mke wangu? Haujui? Yaani wewe na utu uzima wako unadiriki kuja kumbaka mke wangu mimi. Ni mkwe wako mzee huyu. Wewe unakuja unafanya mambo ya ajabu mzee wangu. Unanitia aibu. Hivi unafikiri mimi sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Sura yangu mimi nitaiweka wapi? Au mimi sio mwanao? Nakuuliza baba, mimi sio mwanao?
Mwanangu, usiseme hivyo. Mimi ni baba yako, najua nimekukosea, hilo nalijua, lakini siku zote nazi haishindani na jiwe. Wewe ni nazi, mimi jiwe. Ibilisi mwanangu, imenipata, nimemkumbuka mama yako, mkeo mtamu sana kama mama yako.
Mbavu mkubwa wewe. Wewe mzee unaniongelea mimi mambo haya? Unaniongelea maneno hayo? Eti mke wangu mtamu, mtamu kitu gani?
Anacheka machoni, anafurahi moyoni, ana huzuni.
Mama, karibu sana. Kama upo nyumbani. Hapa mimi ndipo ninapojificha mwanao. Napozunguka katika mizunguko yangu huko mashariki magharibi katika kutafuta riziki, ikifika wakati wa usiku nakuja hapa kujificha.
Na huyu hapa ni mke wangu. Tupo hapa wote tunapambana kuangalia maisha yanaendaje mama.
Asante mwanangu, na nimekuelewa mazungumzo yako, lakini unanishangaza kitu kimoja mwanangu. Unasema huyu hapa mke wangu. Haya, ndoa hii umeoa lini nisiyoijua mimi? Mke wako au mchumba wako au hawala yako? Hebu pafunue kwanza hapa nielewe, sijakuelewa vizuri.
Huyu ni mchumba wangu. Tunaishi wote na ndio hivyo tunaitana itana mke kutokana na mazingira tu yalivyo.
Sasa ulivyo ukisema mama huyu mke wangu, eh? Hivyo wewe Magu mwanangu, mtoto wa mtu unakaa naye mpaka anakuwa na mimba kubwa kama hiyo, hujaoa, unajifikiriaje? Huyo mtoto wa watu. Sasa hivi dunia ngumu, akikorofoka akifa usiku humu unampeleka wapi? Magu, nahitaji uoe. Hebu angalia mdogo wako, anataka aoe mdogo wako kabla yako wewe, ha? Mdogo wako kishakuwa na yeye anataka ahitaji kuoa, awe kama wewe. Unachukua mtoto wa watu unakaa naye kama maharage, upike jikoni ule, eh? Bule tu. Nataka ndoa Magu, nielewe, nataka ndoa. Mtoto wa watu akikufia humu ndani unampeleka wapi?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo ulivyosema. Siwezi nikakupinga.
Unanijuaga mama yako na hasira, nikiamua kuongea naongea, yani mpaka kitoke kitu cha shingoni. Mkamwana, naomba unisamehe, maana mimi nikifika sehemu ninakurupukaga tu, sinaga kaba. Ushanielewa? Kama nimekukwaza nafanyaje? Unisamehe, lakini nahitaji ndoa. Kama na wewe uko kikwazo uhitaji ndoa, na mimi nataka ndoa. Maana mwingine mwanamke anaweza akaambiwa unioe, hataki, nikuoe, hataki. Kwa vile nataka ndoa. Wewe mtoto wa watu, usije ukatufia humu sisi kwa kukupeleka hatukujui. Mimi ndo nishafika hapa.
Sawa mama, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Na kuhusu swala la ndoa, mimi ndani nishaizungumzia sana, ila huyu mwenzangu, hivi baba vipi, si uniache nizungumze. Huyu mwenzangu ndo kama hivi ulivyoona hapa, ni kazi ya jicho. Kila nikizungumza humu ndani hataki na tunakwazana. Hivyo mimi nashukuru kwa ujio wako na umekuwa mtetezi wangu kwa upande wa pili kuhusu hili swala. Maana mimi kila nikimwambia kuhusu ndoa tunakwazana, tunagombana, hatuelewani, na hata kwa upande mwingine wa huduma pia zinapungua, na hata kula humu ndani anakosa kunitimizia mimi ulaji. Na vile vile tukiongelea hili swala, tukishaingia humu ndani ni ugomvi usiku kucha. Na hivi hata hii leo sidhani kama patalalika humu ndani leo.
Magu, hivi unachokifanya ni sahihi kweli? Eh? Hebu angalia umri wa ndogo wako, alafu jiangalie umri wako. Leo unamwacha mtoto wa watu na njaa na mimba kubwa kama hiyo, akifa usiku. Nataka ndoa, ndio nishafika hapa. Nataka ndoa na ndoa itapita tena wiki hii, sio kesho kutwa au kesho balama. Ndio nishakwambia, sina mjadala.
Eliza, niambie mtu.
Sina hata cha kukwambia.
Ni vipi utoka wako kuko sawa?
Huko nitokako uko fresh kabisa.
Kweli? Umependeza kipenzi.
Wewe tena hujawahi kuishiwa maneno.
Ah, si nakujua mke wangu kama kawaida yako.
Kweli?
Eh,
Asante.
vipi mama anaendeleaje?
Mama yuko poa.
Uko salama kabisa? Ah, mimi nafikiri niko sawa. Oh. Siko sawa. Ah, si unajua pale kazini kwetu pana changamoto kama ile iliyotokea mwanzo. Eh, kwa hiyo muda mwingi niko hapa nyumbani.
Kwa hiyo siku zote hujaenda juu?
Eh, sijaenda, lakini nafikiri itakaa sawa muda si mrefu sana.
Kikubwa dua tu bantu. Au unasemaje?
Eh, mimi na enjoy sana maneno yako. Umenisupport sana kipenzi. Sawa.
Mimi ndo kusupport.
Nakupenda sana.
Kweli.
Boso.
Nilivyokuwa nagonga mlango hutaki kufungua, si ndio?
Eh? Kwa hiyo umezoea vile vile kutupanga kama ulivyozoea. Wewe unanidharau mimi? Eh? Wewe unanidharau mimi sababu ya huyu nakuuliza. Kwa hiyo imefikia stage mimi mwanaume wewe, mimi mwanamke naye kumiliki. Unaniletea mwanamke ndani. Shizo, ndo tulivyokubaliana. Ndo tulivyokubaliana wewe. Unaniletea hii mbovu hii kwa nini?
Eh? Dada samahani, tena koma.
Koma mwenyewe wewe.
Mimi sio samani.
Unaniletea maneno eh?
Ule mchongo shogangu nimeushindwa.
Umeshindaje shoga yangu?
Dili lililoitiwa kule shogangu kumbe ni wizi.
Imekuwaje?
Ah, mimi na wizi wapi na wapi?
Wizi tena? Ehe.
Siwezi wizi.
Ehe.
Kuiba kwa watu siwezi.
Hata mimi nisingeweza. Ah, waalaikum salam kaka, kwema? Karibu. Karibu kaka.
Karibu kaka.
Karibu sana.
Karibu. Kaka vipi? Mbona tangu umefika upo kimya? Una nini kaka? Mdogo wangu, namuelewa kakako?
Kaka, mimi mwenyewe simuelewi. Nikuulize wewe.
Nimekuja hapa mlivyoona nimekaa kimya, msifikiri labda nimefanya dharau. Huwa nawaza hivi ni kweli au ni njozi? Unajua sisi binadamu tuna vitu vya hatari sana. Wakati narudi safari zangu, nafika pale nyumbani, nilichokikuta au nilichokiona ndani ya macho yangu ni kitu cha ajabu sana, na sikuwahi kufikiria hata siku moja kama ninaweza kuja kukutana nacho kitu kama kile. Sasa yani najiuliza sura yangu nitaiweka wapi? Mke wangu nitamwangaliaje? Pia na mzee pia nitamwangalia vipi? Yani namaanisha hivi, baba kambaka mke wangu. Hivi kweli?
Baba?
Kweli baba aje ambake mke wangu mimi? Baba yangu tena wa damu anakuja anambaka mke wangu bila wasiwasi yoyote. Sio kweli.
Kwani wewe lakini umezisahau tabia za baba kaka? Tangu enzi hizo umezisahau?
Najijutia nilichokifanya kwa kweli. Nimefanya kitu kibaya sana. Lakini yule mwanamke mtamu sana. Sana. Najisikia aibu. Naona aibu sana.
Skola, nimekuachia kazi kibao, kizi wa kazi, lakini hamna hata kazi moja iliyofanyika. Shida ni nini? Nimesema hapo uchote maji, uoshe vyombo, ufanye usafi humu ndani, upike chakula, lakini hakuna hata kazi moja imefanywa.
Saizi nimerudi, njaa inaniuma, ndani mchafu, vyombo vijaoshwa, hakuna hata kilichofanyika. Kazi ni umalaya tu ambaye anauendekeza basi. Na sielewi hata saizi yuko wapi sijui. Na ndio maana kila siku anafanya kazi ya kufumaniwa, kila siku anafumaniwa. Akirudi hapa amechoka, atafanya kitu chochote kweli? Hata nilipojikosea mimi sipafahamu. Mtoto nimemlea malezi mazuri, anakuja kunibadilikia ukubwani. Shida ni marafiki. Hawa wanaume ndio wanamrubuni, wanamhangaisha akili, haoni akili zake. Ee Mwenyezi Mungu, msimamie mwanangu.
Anacheka machoni, anafurahi moyoni, ana huzuni. Kisa masikini karivaa jini la utajiri, na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania jamani, sina nitesa mimi, na mali za kung'ang'ania ng'ang'ania jamani. Chini chini